Yes.
Mhm.
Fella mnajua amewahi kuwa ni rapper.
Yeah.
Kikao, aha, chaka sema
Kiwandani.
Kiwandani.
kiwa.
Kiwandani.
Kiwandani.
Kikao, kikao.
Kiwamatiku.
Kikao, kikao. Sema kikao, kikao.
Chakamatiku. We chakamatiku.
Tatizo ni moja tu.
Time ya kikao,
Zamani angeweza kufanya hata makeke kidogo. Siku hizi ndugu yetu Mkubwa Fella tena ameshakuwa tena ni diwani. Kwa hiyo kuna time sasa anakuwa anajiona kama yuko katikati.
Uh-huh.
Kwa hiyo kidogo inabidi.
Inampa ugumu.
Kumbe nilikuwa nataka nichane humu.
Yeah. Biti hilo.
Anyway, uzuri sana tuko na Said Fella, Mkubwa Fella.
Yeah.
Naam.
Yeye ni diwani, lakini pia tuko na naibu meya
Naibu meya. Naam.
Mm.
wa wilaya yetu ya Temeke,
Yeah.
Yeah.
lakini vile vile tuko na Promoter Bonga.
Bonga.
Uh-huh.
Hawa jamaa kwanza wawili, yani Promoter Bonga na Mkubwa Fella, nilikuwa nikisema mimi kwa watu wanaofuatilia muziki wa Tanzania hii
Yeah.
Yeah.
Naam.
watakuwa wanajua kabisa walichokifanya hawa jamaa wawili.
Mm.
Bonga yuko sana kwenye kusimamia wasanii, lakini Bonga ni msanii, ni mtu ambaye ameandaa shows nyingi sana za wasanii hasa wa zamani.
Mm.
Umenielewa sijui?
Yeah.
Yaani wakati mashow yanaendelea huku kwenda kule kwenda kule, Bonga amefanya sana hiyo mitikasa ya kutuandalia mashow miaka hiyo. Lakini Fella hakuna ubishi, watu watakwambia kabisa wasanii wengi waliotoka. Na juzi tulikuwa na Chege hapa,
Mm.
Naam.
akawa anazungumza.
Mema.
Mema.
Tukamuuliza ni kwa nini Fella akiulizwa mara zote huwa anasema kwamba msanii ambaye yeye anamuona na nidhamu nchi hii ni Chege.
Nicheke.
Kajieleza sana siku hiyo.
Alifunguka sana.
Yeah.
Alijieleza mno.
Emotional.
Yaani unaona kabisa mtu hiki anajieleza kinatoka kwenye mtima.
Yeah.
Ndio.
Maana ule sio moyo tena.
Ni mtima.
Sawa, kwanza hongera kwa hizo tuzo Said Fella.
Bana, mimi kwanza nashukuru sana.
Tumpongeze kwanza kabla ya kuzungumza. Makofi haya kutoka kiwandani.
Kongole kwake.
Haya makofi maalum kabisa.
Bana. Maana na kwa ufahamu wangu mimi hujawahi kupata tuzo Tanzania hii.
Sijawahi.
Lakini wenzetu wamekuona.
Wameniona tena wenye mziki wao.
Natamani tu kujua moment ambayo unaambiwa uko nominated kwenye hizo tuzo, ulipokeaje hiyo kwanza?
Kwanza mimi nilikuwa nimepokea kwanza kwa siamini. Maanake nikiangalia ni nchi 58. Alafu mimi nchi yangu Tanzania nitaonekana kweli?
Mm.
Nikakaa nimedharau. Siku ya ushindi na bwana umeshinda. Maana zilienda nchi 58 zikabadilika zikawa nchi 30, zikabadilika kabaki nchi 9. Umeona? Hii baadaye naambiwa mshindi mimi. Mimi nikamshukuru Mungu kwa muda huo na wazazi wangu na Tanzania yangu. Naam. Lakini hii ya pili sasa hii.
Aha.
Hii ya pili hivi hivi ilianza 58 ikaja 30, lakini zikaja nchi 8.
Mm.
Kila nikiangalia naona wale mashababi kutoka South Africa, kutoka Mozambiki, kutoka Zambia yenyewe, kutoka Botswana na kutoka Senegal. Nikasema pale sitambi. Hii Mungu tena kanionyesha kidole tena Tanzania. Pale ndo nikamshukuru Mama Samia kwa sababu ya kufungua hii mipaka, na ndio maana mziki wetu unaonekana sasa hivi.
Kwa sababu ukimfuatilia mama pia unafuatilia na muziki wetu.
Yeah.
Maanake wakiangalia Said Fella ni wapi? Tanzania. Tanzania ndio kuna Kilimanjaro. Tanzania ndio kuna Mikumi. Tanzania ndio kuna Ngorongoro, Kizimkazi.
Kizimkazi.
Naam. Basi ikaonekana da, wacha tu.
Tuzo hizi zina maana gani hasa kwa Mkubwa Fella, kwa Mkubwa Fella?
Kwangu mimi kwanza sio ina maana gani? Ina maana kwanza ya kutangaza nchi yetu, lakini bado inaonekana hamasa kwa kile nilichokifanya. Lakini hapa nyumbani nadhani hakuwahi kutambua nilichokifanya muda wote, kutengeneza wasanii, kuacha shughuli zangu kuja kusimamia mziki. Na wakati ule 99 watu wanakaba kaba, wanaua watu wale mbwa mwitu wakati huo.
Mm.
Lakini mimi nikasema ngoja niache kwenda huko South Africa nirudi nisimamie hii. Unajua mtu ukimsimamia mziki anaona kesho nitapata, kuliko mtu akiwa anatembea alafu hamna atachokipata.
Yeah.
Tunatengeneza makundi mabovu. Lakini wakaenda baadaye, sasa hivi mziki ushakuwa ajira. Na tena sio utajiri, ajira tena. Sasa hivi umekuwa mziki umekuwa utajiri.
Yeah.
Maana umetoka kwenye ajira umekuja kwenye biashara. Sasa hivi mziki ni utajiri.
Mm.
Hivyo.
Unafikiri kweli watu hawakuona umuhimu wa Mkubwa Fella mpaka wakashindwa kutoa hiyo heshima?
Siwezi kusema wa kuona, ila aliona tutampa sana.
Mm.
Maana ilikuwa hakuna mwanzilishi ni mie, meneja ni mie, wengine wote walikuwa wanajaribu.
Yeah.
Sasa ingekuwa mpaka leo sange na Maana si 2023 ningekuwa na 22 vyuma hivi.
Mm.
Vimekaa kwenye kabati.
Ilikuwa kwenye kabati.
Ah, noma sana.
Ni kipi ambacho kinakufanya uendelee kuwa bora toka miaka 99 mpaka sasa hivi 2023, umeendelea kuwakuza wasanii wengi, kuwafanya na kuwa bora? Kipi kinakufanya uendelee kuwa bora as a manager?
Mimi kwanza nishukuru nchi yangu. Nchi yetu je ina amani sana.
Yeah.
Lakini na kwa ubora kwangu mimi kwa dua za wale wasanii ninaowasimamia. Unajua hata wakibwata hilo ni dua. Wakishukuru hilo ni dua.
Mm.
Umeelewa? Wakikufuru hilo ni dua kwangu. Sababu
Hapo
Yeah.
sasa
kwenye kubwata hapo.
kote ni dua. Kwa hiyo la msingi yale madua yao yale ndio yamenisababisha mpaka leo naonekana huko nje.
Mm.
Lakini ningepo mtu mwingine ningekata tamaa, ningeondoka kama wao kina Bongo alikwenda mwisho akaona hey,
Mm.
Ya nini?
yani mimi nikamwambia simama Bonga, kuwa silencer.
Turudi. Yeah.
Usijilese, hebu tulia.
Mm.
Wa vijana wanatakiwa tuwasaidie. Kwenye kumsaidia vijana lazima kuna mawazo, lazima uyatoe, uwape mawazo yako mapya.
Yeah.
Wayapokee, wasiyapokee, watakuja kupokea mbele. Hivi leo Nasibu leo utaweza kumwambia Fella hafai, hakuelewi.
Hawezi kuelewa.
Hawezi kuelewa.
Hawezi kukuelewa.
Yeah.
Lakini sasa kuna wasanii wengine walikuwa wanaaminisha kwamba labda Fella hafai, lakini kwa sasa hivi wengi wamerudi. Bana mheshimiwa, sisi tulimkosea lakini anafaa. Kwa mimi yote namwachia Mungu, tunafanya mambo vizuri na Mwenyezi Mungu ndo anatuongoza mpaka sasa tumepata hizi tuzo.
Mm.
Unafikiri mkubwa, thamani yako kwenye hii industry inapimwa na tuzo?
Hata kama sio kupimwa na tuzo, lakini tuzo naye ni uimara. Maanake mimi nimetengeneza mfano nyimbo ya Juma Nature, hakuna kulala, si ndio?
Mm.
Au ili game, si ndio?
Yeah.
Nimesimamia ile. Lakini leo mjukuu wangu atakuja kuona nini? Lakini chichuma atakikuta hiki.
Mm.
Si umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kwa nini sijidai nacho? Nitajidai nacho kwa sababu thamani atakuja kuikuta mjukuu wangu. Nyimbo inaweza ikawepo au ikawa wakati huo tena kuna nyimbo zingine kali na wasanii wasikumbuke.
Mm.
Si umenielewa au nirudie tena?
Najaribu kukuelewa kwa sababu hapa kipindi cha hivi karibuni ni kama watu walikuwa wanachukulia poa sana swala la tuzo.
Sahihi.
Yaani hata mpwa shahidi kwenye issue za TMA kuna watu walidiriki kusema kabisa mchongo watu hatuutaki.
Hatutaki.
Hatutaki mieyusho.
Na kwa nini labda niseme kwa nini walisema wataki? Walikuwa wanasema wataki ulikuwa hauendi vizuri. Unajua juzi kati hapa imefanyika wa manager bora afu Kagawa Underground.
Mm.
Sasa wewe utautaka kweli? Kagawa Underground kama nakumbuka si mwaka jana. Wewe mwenyewe umjui.
By the way ni D Fighter.
The fighter.
Wewe mwenyewe umjui.
Yeah.
Namjua.
Umeona? Sisi hatupo, sisi tumekufa.
Yeah.
Nikose mimi labda mimi nimezeeka. Tale.
No, mlifuata zile taratibu za kujisajili sababu kulikuwa na utaratibu na kipindi hicho kama nakumbuka mpwa.
Kuna muda mwingine nisikize mimi basi. Kuna muda mwingine inatakiwa tuzo heshima tu.
Mm.
Sio mpaka ni apply nishindane na watoto. Mimi sijaomba hizi. Sijaandika eti nataka niwepo hivi na nimkwambie Sogi hebu nipigie kura au wewe nipigie kura au dada nipigie.
Ukatuma linki zile.
Yeah.
Mungu kaleta. Kwa hiyo lazima tuthaminiane kwa hali kama hiyo.
Yeah.
Mm.
Naam.
Yaani anachojaribu kukisema ndio ile kwamba hata kwenye tuzo ya meneja bora unaweza ukatoa ndio tuzo kwa meneja bora ni D Fighter, lakini kuna tuzo ya heshima
Ndio. Tuzo ya heshima ya
Heshima.
kwa meneja bora.
meneja bora.
Yeah.
Maana pia ni dhambi kumshindanisha Said Fella na
Eti na D-Fighter.
Na D-Fighter.
D Fighter. Au leo hii mimi nilikuwa naambia mtu kama Professor J ana kingine cha kuonyesha watu kwa sababu kaisha afanya
Yeah.
Ishamaliza.
yote, kaisha maliza.
Ishamaliza.
Mm.
Kwa hiyo leo hii yetu ukienda kuweka kwenye tuzo Professor J anashindana na Young Lunya.
So kweli.
Sio kweli.
Sio kweli.
Yeah.
Ilibidi tu Professor J apewe cha kwake, ndio maana Duli huwa hataki miaka yote.
Mm.
Yeah.
Duli ndio anasemaga staki. Staki mambo ya tuzo hayo. Kwa sababu ndio hiyo tena kumshindanisha vipi? Ni kumrudisha nyuma. Na tuzo bana zina mawili.
Kumshusha.
Mm.
Ukipata shangwe, ukikosa kuna kujisikia vibaya kama binadamu, kuna nani, kuna kuingia.
Yeah.
Mimi najua mmecheza mashindano siyataka.
Utashindwa kumove on.
Mm.
Bwana, naibu meya wetu karibu sana bwana.
Yo.
Wana watu hujasikika kabisa hapa.
Mheshimiwa.
Asante, asante sana.
Ingekuwa ni vizuri pia ujitambulishe na kata yako pia ambayo unaiongoza licha kwamba wewe ni naibu meya.
Ya, mimi naitwa Anwar Emmanuel Peter, ni diwani wa kata ya Kurasini mjini kabisa kule kama
Mm. Yeah.
Mjini bwana.
studio yetu. Ya, na ni naibu meya wa halmashauri ya manispaa ya Temeke.
Sawa sawa.
Na kwenye kata yako unasimamia bandari.
Sawa sawa.
Bandari ipo. Ndio maana nimesema kata ya Mjini, maana yake vile viwanda, makampuni mengi, bandari zote zipo Kurasini.
Kufanya kazi na Said Fella sasa hivi, yeye ni diwani, wewe ni diwani, lakini pia wewe ni bosi wake kwa sababu wewe ni naibu meya. Kuna changamoto gani au kuna kujifunza gani upande wake huu mwingine wa sanaa?
Mheshimiwa Said Fella kwanza anaongeza kitu sana kwa upande wa madiwani, kwa sababu kwanza jina lake ni mtu mkubwa, lakini umaarufu wake pia unasaidia katika matukio mbalimbali ya kiserikali pia ambayo mara nyingi huwa tunayafanya. Kuna upande wa hamasa kwa jamii, tunamtumia sana Mkubwa kwa sababu ni kioo kwa jamii na anakubalika kwa jamii. Kwa hiyo kuna maeneo mbalimbali ambayo unataka upate watu wa kuwaeleza matukio mbalimbali ambayo yanahusu siasa, kuwaeleza mambo yanahusu maendeleo yao, tunamtumia Mkubwa. Lakini na yeye pia ni mheshimiwa diwani, anatekeleza mambo mbalimbali ya kimaendeleo pia katika kata yake ya Kilungule. Kwa hiyo ni sehemu ya madiwani, lakini ana mchango mkubwa sana kwetu sisi kama halmashauri kupitia matukio mbalimbali ambayo tunakuwa nayo katika jamii.
Mm.
Sijakuona kwenye mkeka wake. Said Fella anaozesha by the way mwezi wa pili na mwanae anaitwa Sabrina, anaolewa mwezi wa pili mwakani.
Mhm.
Ukitaka kuona hapo kwamba sisi tumezeeka, ndio hapo, yani kwamba tayari sasa Said Fella naye baba bibi harusi asimame, anasimama yeye.
Anaozesha. Anasimama, punga
Toa neno fulani hivi.
Sijakuona mheshimiwa kwenye ule mkeka bana.
Huyo bwana kwanza ndo mwenyekiti huyo.
Tupo tu.
Oh, wale jambo
Aha.
Wa ile harusi lile, yeye ndo mwenyekiti.
letu. Ba, safi sana. Safi sana.
Mpo mimi na lalamiko kwa mwenyekiti wa kamati.
Kama
Yeah. Kwa miaka yote hiyo mmekuwa mkifanya kazi na Mkubwa Fella na mnafahamu umuhimu wake, umemwelezea hapo. Kwa nini mmeshindwa kumpa hata udaktari wa heshima kama vile tulivyoona kwa Babu Tale?
Babu Tale.
Mm.
Babu Tale alikuja hapa akafanya fujo sana humu ndani, mimi ndo daktari. Kwa nini inakuwa ngumu kwa Mkubwa Fella?
Mkubwa anao udaktari, sema haja reveal tu kwa watu, ila tayari anao, yeye mwenyewe asema.
Bwana, labda mimi niseme udaktari nimetunikiwa, lakini baada ya kuona makelele makelele na mimi nikapiga buu.
Sasa kwa nini ulikaa kimya?
Kwa sababu nimegewa, ikabidi nibaki nao moyoni. Kujishaua nao nikaona
Watu wataanza kuleta mboyo zikawa nyingi.
sasa nikakataa kutamba nao, lakini hata kuna chuo kimoja kipo Marekani nacho nadhani mwakani wameona ile juhudi nilizozifanya
Yeah.
Mm.
hususan kumkomboa kijana, nao wananiletea udaktari mwingine.
Okay.
Mm.
Mwakani naamini na nitakuja nalo, na hilo jomo mkilitaka nitakuja nalo.
Inshallah.
Naam.
Sisi tunayataka yale bwana.
Eh.
Nashukuru.
Zile kumbukumbu ndo ni zaidi ya tuzo, ni za muhimu sana.
Nashukuru.
Sawa, sasa Said Fella kapata zake tuzo mbili.
Yeah.
Ni tuzo ambazo hata ningekuwa ni mimi maishani kwangu sijai kupata tuzo.
Mm. Du.
Yeah.
Pole sana.
Na wako watu Dully Sykes hajawahi kupata tuzo.
Inaumiza. Hajawahi.
Juma Nature hajawahi kupata Tanzania. Lakini alipata zake South Africa.
Mm.
Yeah.
Sahihi.
Ile Channel O ile ilikuwa ama
Yeah, yeah,
Chelewa, naam.
Kora.
Chelewa.
kubwa sana.
Ehe, umenielewa sijui. Wako wasanii wa design hizo ambazo hawajawahi kupata. Tarehe 14 Alhamisi ya wiki hii tunasherehekea hizi tuzo mbili.
Mm.
Ndio.
Sahihi.
Ehe, kwa goma linaitwa December to Remember.
Okay.
Ndio.
Na jana nilikuwa na mlevi mmoja mshikaji wangu, kila baada ya dakika moja anapiga hello December, December to remember. Yaani unajua sasa hivi hata ukileta vitu serious watu hawataki.
Yeah.
Tayari modi ya watu ipo kwenye kusherehekea hii December yenyewe.
Yeah.
Fella, kwa nini umeamua kuipeleka ile eneo la huko unaoipeleka? By the way, sisi tunataka kuja.
Ndio.
Hii timu tulikuwa tunataka kuja na tulikuwa tunatamani hata kipindi cha The Industry cha Alhamis
Ndio. Ndio.
Kigongo live.
Kigongwe Live kupitia hapo hapo ukumbini.
Ndio.
Yaani kabisa tulisema mkubwa akija tutajadili naye
Mm.
Ndio.
ili mradi sisi kipindi chetu kirukie pale eneo la tukio.
Sahihi.
Idea ilikuwa ni nini kupeleka huko? Na nimeona kiingilio 10,000, uone kama pia inawezekana kiingilio ni kidogo kiasi kwamba watu wakajaa kwa fujo. Na nimeona baadhi ya posters za watu watakao kuwepo. Je, performance za wasanii ni za kina nani hasa?
Labda mimi niseme kwanza si padogo. Maana pale panaingiza chini ya watu 5,000.
Oh.
So padogo. Alafu chengine ni njooni. Maana tumeongea na vyombo vya ulinzi na usalama, tumeongea na mkuu wa wilaya yetu ya Temeke, tumeongea na mkurugenzi wetu Elihuruma Mabelia, naye wote watakuwepo. Tumeongea na meya na tumeongea na naibu meya, ndio huyu hapa tuko naye. Ulinzi upo wa kutosha mkubwa. Alafu mbali na hapo, mimi mwenyewe Temeke wananiheshimu sana, tofauti mnavyoniona huku, na ndio maana nikasema lazima nilifanye Temeke, kwa sababu mwisho siku wasanii niliwatengenezea, nimewatengenezea Temeke.
Mm.
Leo nije Mikocheni wapi na wapi? Shanifahamu eh? Kwa hiyo wacha tuwape burudani kwa huo usiku mmoja. Tutatengeneza Masaki ndogo, tutatengeneza Oysterbay ndogo, Temeke.
Bwana kama naona turudi pale kwa wasanii ambao umewaalika na wengine
Kwenye line up hiyo.
Kwanza wasanii wote waliopita kwangu, Mungu akiwapa afya njema,
ambao watakao perform.
Mm.
wote watakuwa, maana naanzia kwa Juma Nature mpaka tutakuja kwa Diamond huku.
Yeah.
Diamond akisa hivi kwa Marekani, kama Mungu akimjalia akipata ndege ya mapema atakuja.
Mm.
Kama kuja tutamwakilisha. Lakini unajua wale wote waliopita katika mkono huu, kina Slay, kina Chege, wote hao watakuwepo. Lakini mbali na hapo wasanii wengine tukizungumzia kina Mr. Blue, tukizungumzia yani wengi, tutakuwa na wengi sana.
Sawa sawa. Hapa nimeona kuna mtu anaitwa Abu Rodney anasema, Mkubwa Fella, kwenye interview yako moja ulisema Harmonize katoka kwako. Naomba maelezo kivipi, ama katoka kwako au ni mbinu tu ya kumfanya endelee kuonekana mdogo kwenu? Nipo Kombeni Zanzibar.
Ametoka WCB, WCB ni kwangu. Sasa yule hapo kuna kosa gani?
Alafu pia ilisemekana Harmonize amekaa sana Temeke. Temeke ni kwa Mkubwa Fella.
Haiko hivyo. Ila nimekutana naye WCB na WCB tuliishi naye.
Mm.
Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba ni kwako.
Ni kijana.
Tena kaya apigie mstari.
Tutarajie maybe kumuona kwenye December to Remember.
Mimi nimealika wasanii wote. Ushanifahamu eh? Wote mpaka kina Rayvanny wote nimewaalika. Sasa kuja swala lingine na kualikwa swala lingine. Lakini mimi naamini siku hiyo itakuwa nzuri tu.
Okay, Mkubwa, kwa kipindi chote hichi ambacho umekuwa kwenye game sasa hivi so far, maana tunazungumziaga tu magumu na mabaya kwenye game.
Sahihi.
Tuzungumzie leo kitu kizuri sana ambacho huwezi kukisahau kuhusu Bongo Flava na una feel proud.
Mimi kumbadilisha mzazi, kuona mziki huu wa kiuni, lakini sasa hivi anaona mziki ndio maisha. Kwa hiyo hilo nimefurahia kwamba mzazi mwanzo alikuwa anaona mziki ni uhuni, anaona bora akasomeshe mtoto wake, lakini leo anaona mziki ni unatija na maisha vile vile. Hicho tu ndio ninachofurahia.
Mm.
Kuliko tungefanya vile vile afu tungeonekana bado tumestaki, watu hawaoni maendeleo ya mziki, tungelaumiwa sana na jamii. Lakini leo mpaka TRA wanasumbua watu, njoo ulipe, njoo ulipe, njoo ulipe, njoo ulipe. Kwa hiyo mziki unalipa.
Comment yako juu ya ujio wa TNC sasa hivi.
Yaani niseme kwamba wale wamepata bahati ya mtu kawekeza pesa zake, lakini na mziki unauona mwenyewe wanafanya vizuri, na wao wamerudi katika njia ile ya mziki tofauti. Mwanzo tuliona kimya, na nadhani tarehe 13 wanaangusha ngoma nyingine. Tuombe dua afike mjini.
Managers wengi sasa hivi, kuna managers wengi. Sogi mwenyewe aliwahi kuwa manager wa msanii.
Bwana.
Msanii gani?
Jemo, Hussein Machozi, Tami, Belle
Wengi wengi.
Mimi namkumbuka Sogi mara ya mwisho alikuwa meneja wa Bongo Record.
9, Dully Sykes.
Bongo Record.
Bongo Records. By the way, Mkubwa Fella kanipa sana mashavu enzi zile. Hizi za show sijui ya TMK wanaume na mimi akaniunganisha humo.
Akakuvuta kwenye
Mm.
Mara nyingi sana mimi nimekula hiyo hela vizuri tu.
Ndio.
Hana baya mzee wangu huyo, hana baya.
hiyo sekta ya umanager.
Naam.
Sasa kitu gani unafikiri hakiko sawa mpaka sasa hivi kwa hawa ambao wanakuja?
Unajua kwanza umeneja kama jambo uruzukiwe na Mwenyezi Mungu. Umeneja sio uitwe na mtu hebu nishikie begi langu. Naongeaga hapa.
Au nishikie simu yangu, au nishikie pochi langu, ule umonita.
Mm.
Mtu akakupa ni bwana wewe kama monitor darasani tu. Lakini meneja tulia, njoo tukwambie utaratibu uanze 1 2 3.
Yeah.
Mimi mwanzo nilianza kama mzazi, kwa sababu kama unamweka mtu anakula, anabadilika. Sio kurupu tu tumrekodi. Unamtengeneza mpaka sura. Unamwona kaka hivi, unambusuka hivi kidogo. Tengeneza rasta kidogo, ili mradi ahame kwenye ile njia ya kuna wewe mbona kama mkabaji.
Mm.
Abadilike kidogo, wewe msanii kidogo, alafu ndo anakwenda. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kumshauri msanii before kwenda.
Yeah.
Lakini kuna watu wengi wanatafuta watu baada ya kupata mafanikio. Kwa hiyo inafika wakati unaonekana mtu anatafuta mtu anaona huyu bwana mimi nitamtuma, so yeye anitume.
Mm. Yeah.
Mfano mimi sasa hivi huwezi kunituma. Huwezi kunituma sasa hivi.
Mm.
Yaani njoo tufanye kazi ya kibiashara.
Mm.
Umemaliza.
Lakini sasa unaambia bwana wewe twende huku, wewe twende wapi?
Kuna mchongo.
Mkubwa Fella, wewe ni moja kati ya mtu ambaye umewashika wasanii mkono wengi, tukianzia kwa TMK wanaume umewashika, tunaona wameendelea kwa nafasi moja ama nyingine.
Sahihi.
Tukimzungumzia Babutale, tunamwona ameikamata Tip Top kwa nafasi yake, kaifikisha pale. Huo ni mchango kwenye Bongo Flava.
Ndio, ndio.
Unahisi mbali na kuwepo WCB, Sallam SK ana mchango gani kwenye Bongo Flava?
Ana mchango mkubwa sana. Hata wakati tulivyokaa mimi na Tale tukasema msanii wetu anatakiwa atoboe nje.
Mm. Yeah.
Sisi mwisho wakati ule tulikuwa Rwanda, Kenya, Burundi na Uganda.
Yeah.
Mimi na Tale tulikuwa hatuna mawazo ya mbali, usiongope.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na wakati ule tunamwona Salamu hiyo anamsimamia AY.
Yeah.
Tukamfuata kwa Master J pale.
Mm.
Mimi Salamu, mimi Tale na Diamond.
Yeah.
Tena tulipeka wazo kwa Diamond, tukaona ule Salamu tukimleta sisi atatusaidia 1 2 3.
Mm.
Na kweli tukamsaidia. Na Salamu ana kipaji alichogewa sisi, mimi siwezi wala Tale hawezi. Mungu na mtume. Ana kipaji yule, sasa ngine nyinyi wafanyakazi wake hamjui.
Yeah. Mm.
Yule ana kipawa, wewe uwezi, mimi siwezi, hata huyo meya mwenyewe hawezi. Hicho kipawa, kipawa chake sijui kama yeye anakijua, lakini mimi nishakijua kwa sababu mimi ni mwingi wa kujua vipaji vya mtu.
Yeah. Mm.
Kwamba Salamu anaweza kumzoea mtu dakika moja. Hana shaka. Na mnaweza ukasema yule Salamu kazoeana naye miaka 100 yule mtu. Kumbe dakika hii dakika moja.
Moja.
Ikile tu ndio chanzo kizuri. Hata tulivyoendaga wakati ule Nigeria.
Mm.
Hii mwenzetu dakika moja anawajua wote.
Yeah.
Sisi tulikaa kama wale watu, unajua ukiingia sehemu unajikuta unajifanya kama una soo, unaona aibu, utaingiaje?
Yeah.
Na wewe unataka kuleta kuvimba. Lakini mwenzetu hana kuvimba.
Mm.
Dakika hiyo tumeona nao, dakika hiyo tukafanya ngoma wakati huo. Na wakati huo tutazurura wote watatu tukaenda nje ya nchi.
Mm. Yeah.
Baadaye paka tukasema tunapoteza hela bure. Hapa leo kukaenda Tale nendeni, akaenda Fella nendeni, akaenda nani Salamu aende.
Mm.
Kwa hiyo kwanza Salamu hilo la kwanza hilo hamna mtu anayeweza kipawa hiko.
Mm. Okay.
Sijui kama nimekujibu vizuri.
Na ni vizuri kabisa.
Nashukuru.
Mbali na ku-manage Diamond Platnumz ambaye ni msanii mkubwa sasa hivi, ni icon, tunajua ipo na iko hivyo. Unahisi ni msanii gani ambaye angepita kwenye mikono yako angekuwa zaidi ya Diamond au angemfuata Diamond?
Sasa unajua Diamond tatizo lake au uzuri wake si muoga. Unajua uwe na msanii afu asiwe muoga. Asiwe muoga kwenye nini?
Mm.
Kwenye kuwekeza.
Yeah.
Kuna msanii mwingine akiweka laki yake, akipata dola laki yake anataka kuweka kwenye account tu.
Mm.
Hata kitaka kuichezea tukafanya video South Africa au tuwekeze labda milioni 50 tena tukaibomoa ile laki moja hataki.
Yeah. Mm.
Sasa uwezo ukasema bwana kuna mwingine uongo.
Hujawahi kufikiria maybe au kuona labda kimshika mkono huyo hapa kuna kitu hapa?
Vitu kitu wako wengi, ila roho ya kutoa pesa
Mm.
sijamuona zidi ya Diamond. Wala nsiongope.
Yeah.
Haya bana. Salamu huwa anazungumzia sana kuna muda wanakaaga anatoaga comment zake kuhusu game inavyoenda.
Ndio.
Nataka kufahamu mchango wenu sasa hivi, nyie kama managers ambao wa sasa hivi, kwa sababu unajua wengi wanagwaya.
Yeah, yani kuna mtu kumfata Babutale au kumfata Mkubwa Fella au Sallam SK kumwambia bana, hebu nipite njia gani ama nifanye nini au kipi kifanyike ili mimi niweze kumfikisha msanii wangu sehemu fulani. Naona hiyo wengi huwa mnaizungumzia tu kwenye interviews, kwenye posti zenu, lakini tuthibitishie leo hii. Je, kuna baadhi ya managers ambao huwa wanawafuata nyie kwa ajili ya kuomba ushauri, kutaka kufahamu maybe kwa mafanikio ya Diamond ambayo wenyewe ndio mnamsimamia, wao wanatamani pia wasanii wao wafike kwenye hizo level? Na je, kuna haya masuala ya kulalamika kwamba kuna njia zimefungwa, kuna watu ndio wanazijua hizo njia, hawataki kutoa hayo mashavu. Ni kweli? Na hii unaiwekaje?
Labda mimi niseme kwanza, watu wao hakuna kwa Tanzania
Ambao waku
wakuja kusema kwamba bwana, mimi nataka angalau njia zenu na mimi nijifunze. Hawataki. Hajawahi kuja kwangu, sijui labda kama amekwenda kwa Salamu, lakini Salamu naye angesema hajawahi, hawajawahi. Ushanielewa? Alafu na mara nyingi mimi ndo nakuwa mwepesi sana. Sio mimi ujue nimekuwa mtu wa kawaida mno. Sijui unaogopa, sijui unafanyaje. Yaani mimi mtu wa kawaida. Hivi unavyoniona ndo hivi hivi. Sasa wenzangu kidogo unajua mtu akimfuata Salamu anaona ngoja nijipange. Au nikimfuata Tale mwenyewe unajua sasa mimi bwana mbunge Umeelewa? Lakini mimi kwangu hawajawahi kuja hata siku moja. Na kikubwa wana jambo kujifanya wao washapita au watoto. Kumbe wanatakiwa wajifunze, sisi tunazeeka. Na Mungu ukifika wakati atatuchukua.
Mm.
Kwa nini atuchukua alafu kubaki hivyo hivyo? Kwa hiyo kuna watu wapo tunawatengeneza kiaina aina. So hao unaosema wewe, wapo wengine wapya kabisa. Tunahisi wanaweza wakatoka hapa, lakini sasa hivi wengi wanawaza sana kupata pesa. Sio kujenga misingi kwamba mimi niwe meneja bora.
Yeah.
Yeye anataka leo tu begi lake lijae, aanze maisha mengine. Ndio hicho anachokifeli. Lakini kikubwa wakija tutawasaidia, tutawaambia mawazo. Kwani vitu vingi vya kuelekezana tu, vitu vidogo sana.
Mm.
Unajua lawama za kwamba bana una njia, watu wameshikilia njia zimekuwa nyingi sana mtaani.
Labda wewe nikuulizeni nyinyi redio yenu hii.
Yeah.
Mimi nishakuja kwamba ni nyimbo ya mtu fulani sipige.
Hapana.
Sasa njia gani? Maana njia ya muziki. Njia ya muziki ni redio.
Mm.
Sasa njia gani nyingine?
Mpo unaungana na mimi? Kuna watu unajua kuna ma gatekeepers.
Hizo mtani zipo.
Yaani hao ndio michongo yote wanayo wao. Umeelewa?
Lakini fish wana
Hii wana feature white na nini? Yaani zimekuwa ni lawama ambazo mimi nimekuwa nikizisikiliza kwa muda mrefu sana.
Sasa ndo nimekutolea mfano mdogo kuficha white. Mimi ningekupa hapo getini tunaomba jamani sikilizeni. Nyimbo ya mtu fulani sipigwe, nyimbo ya mtu fulani sipigwe, nyimbo ya mtu fulani msipige. Yupo mtu alisema hivyo au Salamu kisha kusema hivyo kuambia nyie? Si ndio kila siku anataka content za watu ziendelee.
Hapana.
Mm.
Na uzuri na redio yenu ndo nazidi kuwa kubwa.
Mm.
Hasa leo hapo kuna kitu gani mtu anaweza kuficha white? Uoga wao ndio umaskini wao.
Maybe watu wanafikiria kwamba wewe kipindi kile ulipata tabu na msanii wako Diamond kufungiwa kwenye baadhi ya radio station, by the way. Mkapitia changamoto hiyo na watu wanahofia kwamba hawa watu wameshawahi kufanyiwa ubaya kwa namna moja ama nyingine. Huenda basi kuna kitu yani tunashindwa kuwafuata kwa sababu
Labda mimi nikwambie kitu. Ndio maana nikasema mimi inaonekana wa kawaida. Wakati inaanzishwa ile redio pembeni kule.
Mm.
Unajua wasanii wanini watangazaji wengi tumewachukua wale waliokuwa hawataki kupiga ngoma ya nani? Za Diamond.
Ya Diamond.
Yeah.
Lakini ndo wale wale mimi ndo nilomconvince Diamond, huyu mweke, huyu mweke, huyu mweke, huyu mweke.
Chukua wabaya.
Wote wanaifanya kazi pale.
Mm.
Na siku moja nishai kuambiaga tu kwa mkoa. Ni kama mlikuwa mnambania bure dogo. Leo mnaona mmeajiriwa na dogo.
Leo kiko wapi?
Mm.
Kwa hiyo kikubwa unafika dhambi unaziacha ziwe dhambi, ukweli uendelee kwa kweli. Maana ndio mlikuwa mnambania lakini wakali nyie.
Mm.
Si unanielewa?
Yeah.
Leo Sogi mkali DJ kambania msanii wangu. Lakini leo mimi nina chombo basi kaa Sogi.
Mm.
Yale tuzike.
Yeah.
Hiyo roho ya watu wachache sana.
Jamani, tunaomba twende tuwasikilize Yamoto Band, ngoma inaitwa Zoo. Break fupi, tukirudi tunaendelea. Tuko na Mkubwa Fella, lakini pia tuko na diwani ambaye pia ni naibu meya wa Temeke, yeye akiongoza kata ya Kurasini.
Yeah.
Ndio.
Lakini pia tuko na meneja Bonga. Huyu bana
Yeah.
Bonga.
tutarudi naye kwa sababu huyu Bonga bana ana siku yake special. Tunamwandalia siku moja hapa ya kwake tu.
Ya kwake.
Mtu mzito sana wewe. Mambo ya Mudi K haya.
Noma sana Mudi K, kesha kana vijana wake hapo.
Ah.
Wakaona no sweat tuwapelekee Zoo hapo watu wakacheze.
Yeah.
Hii ni The Industry ya 92.5 Mjini FM na Imagine tunasikilizwa hadi na ndugu zetu wakiwa zao Pemba.
Mm.
Imagine, imagine.
Sasa utachagua wenyewe ni Jang'ombe ama ni Wete, ili mradi tu ni Pemba, wana enjoy the industry kutoka 92.5
Dr.
.5.
Tano right here.
hapa Masaki mpaka hapo walipo, au sio?
Yeah.
Yeah.
So tuko na Mudi K pia, yeye pamoja na kwamba wanasimamia vijana Mkubwa na Wanawe kule, lakini pia ni mmoja kati ya waratibu wa shughuli ya December to Remember ambayo inafanyika Alhamis ya wiki hii. Kiingilio tumesema ni shilingi 10,000. Lakini pia kingine cha msingi na cha sekondari ni kwamba inafanyikia Buza kanisani. Mudi K, mara mwisho ulikuja hapa na vijana.
Ogopa sana.
Ndio.
Tujaonana tena japokuwa tumekuwa tukichati mara kwa mara. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko vizuri?
Uko poa.
Vijana bila shaka wanaendelea poa.
Vijana wako vizuri kabisa.
Watu mnaendelea kuzalisha na wengine pia. Mna kazi ngumu nyinyi.
Yeah, wapo wengi. Yeah.
Sawa, event ya Alhamis.
Ndio.
Natambua wewe unaweza kuwa na uelewa mkubwa sana kuliko mimi.
Ndio.
Hebu tuambie imekaaje mpaka sasa?
Show ya Alhamis tarehe 14 ni show ya kumpongeza Mkubwa Fella kwa tunzo alizopata mbili na kwa kazi kubwa aliyoifanya kwenye tasnia nzima ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo tumemwandalia kitu kimoja kikubwa sana pale Mkubwa, ili kusudi yeye aweze kukutana na wadau vijana aliowasaidia, kwa sababu kila mmoja sio anaweza kumwambia Mkubwa hongera, Mkubwa hongera. Kwa hiyo tumeamua kuwakutanisha vijana wote kwa pamoja na wadau ili kusudi kuweza kumpa pongezi hizo za pamoja, na vile vile kutakuwa na burudani nyingi. Ya, kutakuwa na burudani nyingi, kutakuwa na vitu vingi ambavyo tumeviandaa pale. Ya.
Okay, itakuwa ni unyama unyama.
Ya, unyama mwingi sana.
By the way, mwamko wa Temeke kuelekea kwenye hii shughuli kubwa uko vipi?
Mwamko wa Temeke kuelekea kwenye shughuli hii kubwa, kwanza wanatemeke wamefurahi. Wamefurahi sana kwa sababu vitu vingi vikubwa huwa vinatokea nje ya Temeke na wanatemeke wengi wanatoka wanavifuata vile vitu. Lakini kitu hichi kimewafuata nyumbani. Kwa hiyo yani sidhani kama kuna mtu atabaki nyumbani siku hiyo. Ina maana kila mtu atafika pale aweze kushuhudia kile kinachofanyika pale na bila kuhadisiwa.
Okay.
Naweza nikasema ni kama tumeamua kutokuwa wachoyo.
Ndio.
Kwa sababu kuna michuano ya soka Mkubwa aliandaa, alishaona kidogo mashindano ya soka kwenye kata kule, lakini sasa tukaona hili jambo la muziki hili lisiwe la Kilungule peke yake,
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
liende kwa Temeke nzima na Dar ikiwezekana, kwa sababu kama mimi kwetu Mbezi Beach, lakini Buza utanikuta hiyo Alhamisi
Yeah. Ndio.
Tunaenda.
fresh yani.
Na Buza pale si mpakani. Yaani pale ukienda huku kwa mkubwa, huku huku. Huku huku na huku.
Ndio.
Yeah.
Sawa, naweza nikapata tunajua kuna wasanii wengi sana ambao watakuwepo.
Ndio.
Wengine hawaji kwa kuimba, wengine wanakuja tu kwa ajili ya kumsupport Mkubwa na nini.
Yeah.
Naweza nikapata hata wasanii watatu ambao wataperform siku hiyo.
Yeah, wapo. Ya Moto Band wenyewe watakuwepo. Ya Moto Band wenyewe watakuwepo. Vijana wetu ya Moto Band mpya. Tutakuwepo na Kidene Fighter, tutakuwepo na Slay, tutakuwepo na Juma Nature Chege. Yaani ni wengi watakuwepo ya.
Safi sana.
Hapo ungesema kwamba na ya Moto Bendi iliyopita
Kuna kitu gani kwa kuwa Slay yupo?
Watakuwepo vijana. Slay ataimba na vijana wenzie, na
Okay.
na ndugu zake.
vijana wenzie ya.
Yeah. Kuna kitu gani special kabisa hiyo siku ambacho ukiwaambia sasa hivi wanatemeke watajitokeza kwa wingi sana kuwepo kwenye tukio hilo ambalo unahisi kabisa yani hii inawavuta wengi?
Yaani kitu special kilichokuwepo pale, kwanza kabisa kuna surprise moja kubwa sana ambayo yani hatuwezi kuizungumzia hapa. Kwa hiyo tunaomba kila mtu aje, alafu Mkubwa ataitoa pale surprise na itakuwa zawadi kwa wote.
Bila naruhusiwa kugesi.
Ndio.
Unaweza ukakuta unaweza
Surprise ya kwanza mpo nimeitoa. Ya kwanza tuzo zitakuwepo pale.
ya
Ya pili.
Hiyo ni kubwa.
pili unaweza ukakuta Mkubwa kaingia sasa kwenye ukumbi akiwa na mkwewe. Maana binti yetu anaenda kuolewa. Sasa jamani, unajua Mkubwa kiuhalisia ni mtu mmoja mpole sana.
Yeah.
Lakini najaribu kumuona Mkubwa sasa kawa mtemi, hapo akasema jamani, nawatambulisha mkwe wangu ni huyu hapa.
Ndio.
Sasa mkimkuta huko mtaani na makando kando yake, tafadhali malizaneni naye.
Mniambie.
Kwanza labda niseme mkwe wangu sio yani mwanangu kaniheshimisha.
Yeah.
Manake mkwe wangu anafanya kazi Geita huko.
Oh.
Oh.
Yaani si Dar es Salaam kwa hivyo.
Watu hawamjui.
Na yani madisco disco haya, yeye yuko mbali kishenzi, manake ametokea chuo ameenda huko kazini.
Sio zake.
Kwa hiyo la msingi hata akiwepo nitaambia njoo na wewe ufurahi na watu tu. Lakini kidhati kabisa kwamba kuna kina Billnass wote watakuwepo. Umeona? Alafu Kutoka Wasafi vile vile watakopo vijana wa Wasafi. Wamesema mkubwa usitutangaze, lakini wapo.
Mm. Ah. Okay.
Ni sherehe kubwa.
Ni sherehe kweli, hiyo ni sherehe.
Kuna vitu.
Mimi na swali kidogo tofauti na hapo ambapo tutarudi kwako wewe, ambapo tutarudi.
Kwangu mimi kwa Mudi.
Mmemtambulisha msanii mpya Wasafi anaitwa D-Voice baada ya muda mrefu sana.
Ndio. Naam.
Unafikiri huu ulikuwa ama huu ni wakati sahihi zaidi wa D-Voice kuja kutambulishwa kwenye game?
Kwanza tuseme ujue wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. D-Voice tulitaka tumtangaze tangu mwezi wa 6. Ikaonekana kuna jambo lingine, ikaja mwezi wa 8 kuna jambo lingine. Mwezi huu Mungu ndo kasema mwezi wake.
Mm.
Na yule dogo sio kwamba tumemchukua kuja kumuongezea talent yake, no, kuja kutengeneza thamani yake.
Yeah.
Manake kipaji anacho tena kingi mpaka kinamwagika.
Mm.
Kwa hiyo nyimbo zile zile za nini, lakini tumekuja kumuonyesha kwamba wewe unajua sana singeli, lakini hebu fanya na hii miduara, fanya na hii muziki fulani hivyo.
Mm.
Kwa hiyo la msingi kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi na ndio wakati wa Mungu ndio huu. Hiyo dogo mwakani na yeye atakuwa katika watu wanaweza kuhifadhi pesa benki, na yeye akawepo na akapata kwao nyingine, na yeye aisaidie huko.
Mm.
Ndio maana
Huwa mnapata ugumu gani nyie managers wa WCB kutafuta talent mpya mpaka inakuja kutambulishwa?
kidhati kabisa, unajua wasanii wapo tena, unajua wasanii wasiotoka ndo wakali kuliko waliotoka. Unajua Sogi anajua huyo, wasiotoka ndo wakali kuliko waliotoka. Kwa hiyo hakuna tabu sana, hakuna tabu sana, ila kuna vitu tu vya kufuatilia kwamba tabu inakuja kwenye huyu mtu unayemsaidia na discipline. Kuna jitu moja juzi kati tu, wewe Mudi unakumbuka. Eti mwenyewe tu kwamba mimi nani?
Jitu.
Mimi jeuri. Alafu nataka usaidiwe. Mimi jeuri kweli kweli. Sasa jeuri alafu nakusaidia vipi?
Eh. Yeah.
Ukishakuwa jeuri
Alafu unaanza kuniambia mimi mwenyewe nataka nikusaidie.
Mm.
Mimi jeuri lakini sasa tukusaidiaje na wewe jeuri?
Kajipeleka polisi.
Na naimba udogo, naimba
Yeah.
Lakini ndo kesha kuwa jeuri.
lakini jeuri. Mimi nitakuleteni siku hapa.
Yeah.
Ujeuri huyu hapa.
Ah. Tuletee. Tuone ujeuri wake.
Nachoona mpwa WCB inaangalia zaidi nidhamu.
Yeah.
Nidhamu.
Nafikiri hata ile time ya Stone maybe kulikuwa na tetesi kwamba huenda akawa signed WCB ikashindikana, maybe factors zilikuwa hizo hizo pia.
Huyu siwezi kumzungumzia. Ila mwakani tuna msanii mpya anatakiwa atangazwe
Tena.
Tena hii back to
tena.
Tatuua.
back.
Mimi hapo hapo kuna tende sasa hivi wanazungumza kwamba shida kubwa ni kupata collaboration na wasanii kutoka WCB. Kwamba wao wakihitaji collab labda na Marioo ni rahisi kuipata.
Si kweli.
Lakini Marioo akitaka labda collab na Diamond ni ngumu sana kupata.
Kwanza si kweli.
Mm.
Umeona? Kama sasa hivi wasanii wote unawajua mpaka Mr Blue kafanya na Diamond wote.
Yeah. Mm.
Yaani waita mpwa waite wote.
Mm.
Watakwambia mimi nimefanya, mimi kama unavyoona Jinako vile.
Yeah.
Wote wamefanya wote.
Mm.
Kwa hiyo sijui sasa watu wanataka kukubisha nini au kuongea nini. Mwisho wa siku kwanza lazima tutengeneze una watu wangapi wanaokufuatilia kwenye muziki wako.
Sasa ni kwa nini? Mm. Yeah.
Kama una watu wako ndio kwanza hatawafiki 100,000. Si changamsha kidogo huko.
Mm.
Pambana pambana na wewe.
Pambana watu waingia angalau 100,000 njoo ufanye kazi.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi wamefanya watu wengi, wamefanya na Zuchu, wamefanya na Mbosso, wasanii wengi.
Mm.
Chama la wana.
Ndio juzi nimuuliza Chege nikamwambia au kwenye mikataba ya hizi festival ambazo mnafanya kulikuwa kuna makubaliano kwamba tukitoka kwenye hii festival
Collabo.
Collabo.
collabo ni ruksa utapata. Maana wasanii wengi wamezifumua kweli na Diamond.
Mm.
Wamefanya sana.
Yaani unajua Diamond kumpata kwa sasa hivi ni shida.
Yeah.
Kwa sababu sasa hivi naye kisha kwa mfanyabiashara. Kwa hiyo kwa kipindi cha hii festival kulikuwa na producer anazurura umo umo. Umeelewa? Kwa hiyo mtu ukiwa na nyimbo unaenda kufanya muda huo unamkabidhi mtu. Hivyo ndo anafanya yeye.
Inakuwa ni chap.
Kwa hiyo kila mkoa kuna mtu anarekodi, kila mkoa mtu anarekodi. Ndio ilikuwa hivyo.
Mkubwa katika wasanii ambao umeweza kuwasimamia tangu na tangu, msanii gani ambaye amekusumbua sana?
Naam. Akrukua huyo kishamjua.
Yes, ji baba.
By the way, hiyo verse niliandika nusu.
Okay.
Yeah, niliandika nusu.
Naam.
Kwa nini lakini KR?
Kiala mwanangu sana.
Anaitwa Rashidi Ziada aka Kaka Rashidi.
Rashidi. Kaka Rashidi.
Kaka Rashid.
Yeah.
Kwa nini lakini KR?
Kiala ni mwanangu sana na misimamo yake. Kwa sababu Kiala yeye hataki kumburuze buruze tu.
Mm.
Anataka kwamba lazima Ninachokifanya nikielewe na kiwe kina manufaa. Kwa hiyo yani mpaka aelewe unabidi uchukue muda kidogo, lakini akishaelewa fresh.
Alafu ni mzee pia.
Kwa hiyo alafu ni mkongwe katika hii. Maana mimi nakumbuka yeye anarekodi, mimi natoka South Africa.
Mzee.
Wanarekodi kwa Boni wakati ule, wanakuja kuchukua nauli kwangu. Yaani tayari yeye mwanamuziki, yamenikuta kuta ile kitambo, yeye mwanamuziki.
Kitambo kabisa.
Kwa hiyo mimi nimekuja baada, anaona wewe nini wewe? Hem, tulia huko.
Kaa hapa tufanye kazi.
Kacheza unapochezaga.
Okay, kwa unavyoangalia msanii gani ambaye ukimuona kabisa anafanya kazi as a solo artist, yani anapambana yeye peke yake, unaona kabisa yule akiwa kwenye record label au akiwa chini ya usimamizi fulani anaweza akafika mbali na akapeperusha vyema bendera ya Tanzania?
Yaani nisifiche chochote, mimi nakwambia Aslay. Aslay yule aje WCB nadhani kutwa moja tu. Anakuwa msanii mkubwa sana. Aslay.
Inashindikana nini mkubwa?
Tayari ana mikataba na kampuni zingine. Sasa huwezi kwamba bwana wewe kule kama kule kafumue njoo huku, utakuwa kama unamharibia future yake.
Yeah.
Kwa hiyo kule tayari ana mipango nao. Lakini nakwambia kwa Tanzania hii Aslay ana kipawa. Kwanza sikuficha. Aslay ana kipawa.
Na wewe unatamani kabisa aje WCB?
Leo kesho. Leo kesho na Mwenyezi Mungu atamuongoza inshallah atakuja. Leo kesho.
Before hiyo mikataba hamkuwahi kumcheki?
Unajua kuna ile si premature mnaita au si ndo nini ile ukuaji ule.
Yeah.
Kidogo aliondoka, kulikuwa na watu wana mpush push hivi hivi, lakini angebakia mpaka leo ni msanii mkubwa sana.
Ingekuwa sawa.
Ni huyo tu.
Ni huyo kwanza, wengine siwaona.
Kwa kike haiwezekani utaje wanaume tu, wa kike.
Wa kike. Wa kike imebidi mnipe muda kidogo, lakini unajua kwa mtoto mmoja alikuwaga THT yule. Sijui yuko wapi siku hizi, simjui, yule mdogo alikuwa anaimba kama Raisi.
Recho.
Recho.
Lecho.
Kizunguzungu.
Yeah.
Yule naye alikuwa mkali sana.
Yeah.
Alikuwa mkali sana na msanii bora. Sijui siku hizi yuko wapi. Sijui kumuona muda.
Yupo.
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 Anapambana.
Afanye muziki.
Anafanya lakini
Anafanya. Sijaona tamko la kwamba ameachana na muziki.
Sio sana hivyo.
Kwa sababu labda usimamizi hana, maskini Mungu. Sasa kama nyinyi ndasi mvuteni muone.
Tumvute.
Sasa tatizo letu sisi hatuwezi kummiliki msanii wala hatuwezi kumuongoza msanii tukisha
Mkubwa anasema anatakiwa aje kwenye interview ajibu, atoe address yuko
ajibu.
Atuambie.
Yule ana kipaji sana yule mtoto.
wapi.
Last time ameniambia bro, sikilizia basi kwanza nitoe ngoma mpya, maana kuja bila ngoma hapo da itakuwa sio.
Yeah.
Lakini yule msanii mzuri sana.
Sasa nakutana naye kwenye mabata tu.
Mkubwa tutarajie WCB kuongeza msanii wa kike siku moja in a future here.
Atakayekuja ni mwanaume. Tena anakuja mwanaume. Sasa sijajua labda kama anaweza akapindua mwenyewe tena akasema na huyu, lakini anayekuja najua kabisa ni mwanaume.
Kuna siku mpo alikuwa anauliza hapa nafasi ya Queen Darleen WCB
Yeah.
Iko wapi?
iko wapi mpaka sasa hivi?
Mpaka watu wanasherehekea mwaka mmoja kweli mkuu.
Ni wa kukaa kimya.
Kaa kimya, hajatoa ngoma.
Anategemea yeye na mumewe wanaongea nini? Sababu mtu akishakuwa tayari familia, hatutakiwi sisi tu.
Yeah.
Kwa nini hutoi? Kwa nini kama kutoa hali utaambiwa na mumewe inakuwaje? Lazima tujue yeye mwenyewe kama nadhani, lakini kipindi kinachokuja mwakani atatoa, kwa sababu nimeona ana nyimbo nyingi. Hata mimi alinitumia mnisikilize. Lakini vile vile sasa hivi anaongozwa na mumewe.
Yeah.
Kwa hiyo lazima wakubaliane na mumewe. Alafu ni aache kukamua tui, aingie kwenye muziki.
Hiyo management mmekubaliana kabisa kwamba bwana tumwache msanii atakachoamua yeye kama kwake ni sahihi.
Hiyo ipo kwa sababu mwisho siku mtu ukishaolewa ujue ni maisha mengine.
Okay.
Yaani hata wewe kama mwanao, tena wewe sio mwanao yule wa kike, mwanao ni yule mwanaume. Kwa hiyo wewe lazima uangalie mwanaume anasema nini. So utaungangania bwana, mimi nimekwambia saa 2 wewe unarudi nyumbani, unarudi nyumbani mume anataka kurudi saa 8. Utafanyaje? Kwa hiyo lakini bado na atarudi kwenye muziki huo.
Yeah.
Na kwa sababu kashafanya featuring nyingi, atakuja tu.
Haina noma.
Sawa. Mheshimiwa Naibu Meya, tumekuwa kwenye kata zetu, kwenye majimbo yetu, tumekuwa na kawaida sana ya kusaidia, unakuta vipaji vya soka na nini na nini na nini.
Naam.
Mko mnafanya kazi na Said Fella, hamjaweza kweli kwenye kata yako Kurasini sasa kuweza kusaidia wasanii, sio tu waimbaji, hata waigizaji pia?
Ni kweli kumekuwa na msaada mkubwa sana Kutoka kwa Mkubwa Fella kuhusiana na wasanii mbalimbali hasa wanaochipukia. Lakini kabla sijaelezea wasanii, mimi nichukue fursa hii, sijui kama nitapata, maana yake ndo fursa yenyewe adhimu. Kwanza kumpongeza Mheshimiwa Fella kwa tuzo hizi ambazo amezipata mfululizo tunasema, ambayo inaonyesha namna gani watu wanathamini na wanatambua mchango wake katika sanaa.
Ndio.
Sasa katika kata zetu ni kweli Mkubwa Fella ni sehemu ya madiwani na ni sehemu ya madiwani ambao wanatusaidia sana hasa katika kukuza vipaji vya vijana ambao wanatokea katika kata zetu. Na ndio maana kumekuwa na matukio mbalimbali ya sanaa ambayo yanafanyika katika kata, kuachia michezo, burudani mbalimbali ambazo anaandaa katika kata yake, lakini katika kata mbalimbali matukio mbalimbali yamekuwa yakifanyika ambayo yanasaidia kuinua hivyo vipaji. Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana katika sanaa, na akifanya hivyo maana yake anamuunga Mheshimiwa Rais. Sote tunatambua ilani ya Chama cha Mapinduzi, moja ya sehemu ya utekelezaji wa ilani ni kukuza sanaa. Kwa hiyo sisi tunampongeza na tunamwombea aendelee hivyo hivyo kutusaidia vijana wetu, tukitambua kwamba sanaa pia ni sehemu ya ajira ambayo inawafanya vijana wetu wajipatie vipato, na ni sehemu pia ya kulinda amani katika maeneo yetu. Vijana hawa wanaposhughulika na sanaa wanaacha matukio mbalimbali ambao pengine muda ule wangeweza kuyafanya katika jamii.
Yeah.
Sawa. Fella, kumekuwa na
So ndio unaongea na mwanasheria huyo.
nafahamu.
Huyo mwanasheria.
Nimekuwa mimi ni mmoja kati ya waumini ambao nilikuwa najaribu hata kucomment kwenye page ya katibu mkuu wa wizara yetu ya utamaduni, sanaa na michezo kwamba leo hii unakuta Simba inaenda inacheza na Wydad, labda Simba imefunga goli moja, kuna milioni 10 za mama zinaenda pap.
Ndio. Ndio.
Yanga imecheza sijui na nane, wameshinda goli, kuna milioni 10 zinaenda pap. Lakini Fella anarudi na tuzo kama hivyo, haiangaliwi kwamba Fella naye anastahili kwa sababu unaona iheshimisha nchi. Sawa sana ambavyo Simba wanafanya nini?
Wanaheshimisha.
Wanafanya. Sijui Harmonize karudi na tuzo zake zile kutoka Marekani.
Marekani.
Nilikuwa natamani tuone na wizara yetu yenyewe inatoa fungu kama inavyotoa kwenye soka. Mpo kwenye ngazi za uongozi sasa hivi. Nachofurahi pia ni kwamba wewe ni diwani, Babu Tale ni mbunge, Mwana FA ni mbunge na ni naibu waziri. Tuna watu kama wa kutusemea, Keisha ni mbunge pia. Hii kitu amuone kama ni wakati sahihi pia na yenyewe kuipigia kelele kwamba pia upande wa sanaa uangaliwe kwa hivyo.
Nashukuru. Labda mimi niseme kwanza niwapongeze serikali. Huyo katibu aloingia sasa hivi, Bwana nani?
Msigwa.
Msigwa. Unajua juzi kati alitwitter pale Uwanja Taifa katika ofisi ndogo ya nani ya Wizara ya Michezo. Tulifika pale akatupongeza na hizi tuzo zetu, na wote tuliitwa tulioshinda hizi tuzo. Lakini mbali na hapo akasema mimi sitaki leo niseme lolote. Kuna siku tumeitengeneza rasmi, Mungu akipenda atakuja waziri mkuu, atakuja kuwapongeza zaidi. Kwa hiyo sisi tupo kwenye kusubiri, maana leo tusiongee tukamaliza maneno, kumbe kuna miela inataka kuja kwetu.
Tukamaliza maneno.
Tukaonekana tumejaribu sisi wenyewe. Lakini kwanza sisi tunampongeza, tunapongeza serikali, tunampongeza mama yetu Mama Samia. Yeye ndo katengeneza hizi fursa nyingi zimekuja. Kama sisi tunaweza tukasema kwanza tushukuru tulichokipata. Mengine akija yaliyomo tu. Maana hata leo nitagawa milioni 5 sasa ingeshaisha. Au milioni 10 sasa ishaisha. Lakini upendo wa nchi yangu bado uko pale pale. Kwa la msingi tunawapongeza kwanza viongozi. Halafu na hapa leo umeongea lakini ndio umenituma hivyo. Nikitoka tu mwana FA uko wapi? Tulikutuma kwa tuwakilishe. Leo kipindi cha kina Sogi kimesema 1 2 3. Haki hapa mtu si mbwa, umeniagiza mimi hapa. Nitaenda kusema shehe.
Mkubwa, mi namalizana na wewe kwa hivi. Chidi Benz amefanya interview, amezungumzia kuhusiana na Diamond kuingia kufanya kitu kwenye ngoma yake na akiwa na demand malipo kwenye hiyo kazi.
Naam.
Umeyasikia hayo na nini kauli yako wewe?
Mimi sijasikia. Maana ndo kwanza nasikia kwako hapo. Sijasikia na siwezi kuyaongelea.
Hamjapokea official statement maana yake.
Sijasikia kabisa, ndo kwanza unaniambia wewe. Mimi hapa nipo kwenye swala langu tarehe 14 Savoy, watu waje kufurahi. Nitafuteni siku nyingine nije kwenye kitu kama hicho tuje kuzungumza. Japokuwa ndio mazungumzo ya baraza letu.
Yule ni kijana wako. Ni kijana wako.
Naam.
Maybe una lipi la kumwambia na kumshauri?
Mimi najua, mimi naweza kusema kwamba tusimchukulie kama kituko. Unajua yale ile ni matatizo tu. Halafu matatizo yale inaweza kaa hata mimi kesho mwenyewe ukanishangaa Fella vipi. Tumuombe dua Mwenyezi Mungu amtoe katika yale maradhi aliyokuwa nayo, yawe ya kilazima, yawe ya kizushi, yawe ya watu wamemtupia, kwa sababu ule ni ugonjwa tu. Alafu na vile tunamuona yeye kwa sababu ndo tunajua, kwa sababu tuko naye. Lakini wapo wengi mtaani. Ushanifahamu? Kwa hiyo sasa mimi naweza nikasema kwanza tumuombe dua. Mungu atamuongoa tu. Umeelewa? Lakini kidhati kabisa kwamba ni shida nayo, lakini tumuombe dua Mwenyezi Mungu amtoe kule.
Mimi na swali la kizushi kabisa kwa Mkubwa Fella.
Karibu.
Unajutia kuimbaga taarabu ile ya kipindi kile?
Sijawahi kujutia hata siku moja. Mwacheni huyo atese na mie. Mwacheni huyo atese na mie.
Okay. Sawa.
Jamani, tunamaliza namna hiyo, lakini mnakaribishwa watu wote. Kiingilio shilingi 10,000 Savoy, Buza kanisani siku ya Alhamis.
Yeah.
Yeah.
Mambo yote yanaanza jioni tu.
Na kipindi chetu mmeahidi wenyewe kul ahadu kana masula Tutaruka pale.
Kabisa.
Sasa sijui tena mtafanyaje.
Ahad.
Tutayaweka sawa.
Haya.
Ehe, basi tukutane Buza kanisani, ukumbi wa Savoy siku ya Alhamis.
Kuna mademu? Kuna mademu?
Mademu wapo.
Mimi tena ndugu yangu.
Kwa mpalange pale. Sawa, ndaondoka nao sita sita.
Mtashangaa nyinyi mko 40 wala wako 200.
Mishangazi je?
Ndio nakwambia mtashangaa nyinyi mko 40 wala wako 800.
Maana mimi napenda mishangazi.
Eh bana, mude muongee wewe.
Bana, ya, kikubwa tuwakumbushe tu kwamba tarehe 14 Alhamis ya kesho kutwa tuna jambo kubwa kubwa na zito sana pale Savoy Yombo Buza kanisani.
Ndio. Savoy.
Kiingilio kitakuwa ni shilingi 10,000. Lakini hatuna maana kwamba tutabaki hapo hapo. Tunawaambia watu waje mapema sana, tena ikiwezekana ikifika saa 5 kamili tuta change kiingilio kutokana na mazingira na ujio wa watu.
Yeah.
Kwa hiyo
Sababu hiyo ni sawa na bure hiyo.
Ya, kiingilio sawa na bure. Yani maana yetu kwamba watu hawahi kufika.
Lakini VIP hujasema.
Yani kiingilio shilingi 10,000, VIP ni 50,000, alafu kuna meza za 500,000, kuna meza za milioni. Ya, kwa hiyo Yeah.
Kwa hiyo ni nyie tu menu hiyo. Bana mbwa in short mnaweza mkanitafuta sana siku hiyo Na msinipate.
Na tusikupate.
Ametokomeamo maeneo ya
Na labda nikumalizie tu. Yani kwa atakayekosa siku hiyo, yani asiombe hata kusimuliwa kwa sababu leo yake itamuuma sana.
Sana.
Yeah.
Ilikuwa ni poa sana. Shukran sana kwa naibu meya kwa kufika hapa. Ndugu yetu ni Victor, eh?
Naam, Arnold.
Arnold Victor, sio?
Peter.
Peter. Sawa, lakini pia shukran sana kwa Mkubwa Fella. Kwa kufika hapa.
Asante sana. Lakini sisi tunahitaji kwa kibanda cha simu.
Wapi?
Hichi kibanda cha simu.
Kule.
Si ndio kule?
Unataka ije kule?
Kule sasa.
Kule ndo naambiaje kuimba?
Sasa si unanituma tu kazi mimi nafanya.
Ndio uje bana. Uje
Bana.
Imeisha hiyo.
wewe, maana kina Feruzi wote wanakuja. Ndio maana nimesema muziki utaanzia huko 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 mpaka huko.
Bana.
Mpaka mwisho.
Safi kabisa.
Safi kabisa.
Ilikuwa poa pia kuwa na Mudi K, lakini pia promoter Bonga alikuwa hapa. Yeye tunamsubiri kwenye siku yake rasmi hapa.
Yeah.
Lakini leo hii ni siku ya Mkubwa Fella.
Nashukuru sana.
Tunashukuru sana kwa kufika hapa.
Ndio.
Tuwatakie usiku mwema. Muda mchache ujao DN atakuwa hapa.
Asante.
Mpo niombe jambo. Tumalize na makofi mengi sana kwa sababu hii meza imekuwa nzito kwa hizo tuzo. Makofi mengi sana.
Umepambwa. Umepambwa.
Na heshima kwa mkubwa.
Bwana.
Hii ni kitu kikubwa sana na heshima kubwa sana kwa game yetu, na sisi tukupe tu maua yako.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Ulioyafanya ni makubwa na tunayajua. Yaani sio kwamba tumesimuliwa, tumeyaona wengine. Wengine ni watoto mabwana wadogo sana, lakini tumeyaona.
Nashukuru sana.
Yeah, kwa hiyo tukupe tu moyo wa kuendelea kuwasaidia watu wengine.
Nashukuru.
Watu vijana ni wengi wanahitaji msaada.
Nashukuru.
Utakapoona kuna mtu hawezi kukufata wewe, basi mfuate kama unaweza.
Nimfuate bwana njoo.
Mpe, umfikie ujumbe.
Mwalimu anafanya hivyo kweli shuleni?
Unakuwa kama mwalimu wa mathe.
Hamna shida.
Hapa wapi?
Hapa ni wapi? Shukrani sana.
Asante sana.
Hawa ni TNC wakiwa pamoja na Mbosso, wimbo unaitwa Leo Ndio Leo.
Leo ndo leo.
Usiku mwema.